Yeye auzuiaye ulimi wake, yeye auzuiaye ulimi wake ana nguvu kuliko mtu ambaye anatawala mji. Hauitwi mtakatifu kwa kuomba sana. Unaitwa mtakatifu kwa kutokufanya dhambi, si ndio? Kwa hakuna dhambi utakayoifanya nje ya mwili wako, kwa sababu kwa mfano ningetaka kusema uongo, nitatumia nini? Ulimi na mdomo na akili, si ndio? Nikitaka kuiba nitatumia kwanza akili, mikono, miguu, nitaenda, nitaiba, nitaona, nitaiba, si ndio? Nikitaka kumteta mtu, akili kwanza nimehusisha na mdomo, naweza kumteta mtu. So kila nitakachokitaka kukifanya kinaanzia kwenye nini? Kwenye akili na mwili unahusika. Nitajie dhambi ambayo nitaifanya bila kuhusisha mwili na akili. Nitajie hata moja. Dhambi gani ambayo unataka unaifanya lakini mwili haujahusika wala akili haijahusika na umeifanya? Dhambi gani? Labda dhambi ya kutokujua, kwa sababu si haujui. Kwa sababu kama hujui maana yake akili yako haija process, si ndio? Hiyo ndio unaweza kusema sijahusika kwa sababu haujui. Mithali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Shujaa ni nani? Mtu ambaye ameenda amepigana mavita mengi na ameshinda. Hajapigwa huyo. Kapigana mavita mengi yote kashinda, karudi huko hapa ametulia, si ndio? Alafu kuna jamaa mmoja ambaye alikwazwa, alitakiwa atukane, hajatukana. Alitakiwa atoe neno, hajatoa neno. Yeye katulia tu. Biblia inakueleza mwenye nguvu na mwema ni upi? Aliyekuwa na uwezo wa kutawala nini? Ulimi wake. Alafu anakuambia vizuri, anakuambia hivi, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. So mwenye nguvu kati ya mtu atekaye mji, mji mzima, brother, huwezi kuteka mji kama una nguvu. Lazima utoe watu wote kwenye mji ili uteke wewe wa kwako, au uwe mkuu kwenye huo mji, lazima uwe na nguvu kuliko kawaida, si ndio? Lakini anakuambia bado mwenye uwezo wa kutawala roho yake, mwenye uwezo wa kutawala, yeye bado ana nguvu kuliko mwenye uwezo wa kuteka nini? Mji. Biblia nyingine kwenye tafsiri zingine nakwambia mwenye uwezo wa kusubirisha ulimi wake, usitamke tamke ovyo, ana nguvu kuliko yeye anayetawala nini? Mji, au anayeteka mji. Yakobo 3:2. Maana tujikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Naweza nikajiepusha na uzinzi, lakini kwenye uongo nikakamatika. Naweza nikajiepusha na uongo, lakini kwenye hasira nikakamatika. So tunajikwaa katika mambo mengi. Lakini anakuambia jambo la ajabu, anasema hivi, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. So mtu asiyejikwaa katika kunena anajua wapi anene kipi, wapi asinene. Huyo anaambiwa ni mtu mkamilifu. So ukamilifu haupimwi kwa matendo. Mkamilifu unapimwa kwa uwezo wako wa kuchagua nini cha kusema, kwa sababu kuna dhambi zingine mpaka useme ndio uhesabiwe dhambi. Haleluya! So wakati mwingine unaweza ukasema hivi, mimi ni mtakatifu, lakini umekwazwa na mtoto, matusi unamtiririshia hapo mama. Majirani wakisikia hiyo ni show. Ukitoka hapo ukiingia kanisani, oh rebebe bebe shatala manda kaka kaka, lakini ukirudi nyumbani kuna dogo ameonja mboga, unamtiririshia mavitu bila kuambia. Yeye asiyejikwaa katika kunena, huyo ni nani? Mkamilifu. So mkamilifu anapimwa kwa kuzuia tu ulimi wake. Mara ngapi ulimi wako umekuponza? Hakuna mtu yoyote anaitwa mbea duniani kama haongeagi. Kila mbea, yani akiwa na umbea ulimi unamwacha umbea mpaka akusimulie. Kosa kubwa la Kristo ni hili, kuzungumza ambako walitakiwa kunyamaza na kunyamaza mahali ambapo alipaswa kuzungumza. So Roho wa Mungu anakuambia hapa tulia, nakupa kodi, wewe usharefusha mdomo. Sema ambapo Roho wa Mungu anakuambia hapo usipeleke ubabe, tulia, hapa nyamaza, study kwanza mchezo unaendaje, wewe usharopoka. Ndio maana tunaweza kusema hivi, mtu yoyote ambaye amesafiri na Mungu kwa miaka 3, 4, 5, yani amesafiri na Mungu, mtu anapata degree kwa kusoma miaka mingapi? Level ya kwanza degree inaanzia miaka mingapi? 3. Ni mtu ambaye asubuhi anaamka anaingia class na bado kuna miezi 3 anapewa ya likizo, si ndio? Mara sio ya muda wa field. Baada ya miaka 3 anapewa degree ya kitu anachosomea, si ndio? Kuna mwamba toka ameokoka ana mwaka wa 7 na Mungu, hajaweka maiki chini, hajaweka Biblia chini, anamhubiri huyu Mungu tu. Nadhani jamani, mtu wa kawaida. Sio mtu ana masiri, ana maupako, lakini kwa nini hayatumii? Anatumia kwa nani? Wenye njaa ya Mungu. Hakuna watu wanataka matokeo, hataki kumtafuta Mungu. So mtu anakufa na madigrii yake ya miujiza. Kwa nini? Hajaona sehemu sahihi ya kufanya. Laiti kama watu wangekuwa wanajua aina ya dunia tulionao kwa sasa, watu ambao wanaitwa Kristo wangekuwa busy kutafuta majibu, kwa sababu dunia imeshafika sehemu imekwama. Sikia niwaambie kitu ambacho mjini kwamba sasa hivi dunia inataka kutambulisha mavitu mengi ya hovyo. Nikuulize tu swali la kawaida. Katika watu wa kawaida ya kibinadamu, unaonaje mwanaume anashadadia mwanaume kupendana na mwanaume mwenzake?
Usitumie Mungu hapo, tumie tu akili ya kawaida. Mwanaume amesoma na hela, ana madegree, ananyosha bendera juu, anasema mwanaume huyu ana haki ya kupendana na mwanaume mwenzake, kitu ambacho nature inakataa. Wewe unaona jambo la kawaida hili? Sio jambo la kawaida. So yanatakiwa kizuke kizazi ambacho kinatoa tamko kama cha kina Elisha, kama cha kina Elia, kama cha kina Yoshua, ambacho kinasema hivi, kwa kuwa mmekataa msiri hii, mmekataa mfumo wa kimungu, hakuna mtu atakayevusha miaka 50. Zaidi ya 50, ukifika 50 unakufa. Uone kama watu hawatabadilika. Wanaanza wazungu huko, kila anayeshadadia, ushoga ushoga, amekufa. So nimetaja neno ushoga hapa. Nikiposti TikTok, TikTok inafungiwa. System za dunia. Tamka neno ushoga, post TikTok uone. Hiyo video inaondolewa. Neno tu ushoga tu, kutamka tu. Kama una support wana hawaelewi lugha lakini wana AI inawatafsiria. Hapa anasemaje? So ukijua unapinga ushoga, hiyo video inaondolewa. Na kama ni tabia yako, unafungiwa account, unashangaa asubuhi unaamka pap, unaambiwa your account has been banned. System za wenzetu. Tuna system gani sisi walokole sasa za kwetu ambazo tunaanzisha sisi? Unahubiri injili, hamna anayekufungia. Hatuna. Mtu yote akiwa na njaa ana uwezo wa kuabudu chochote. Unabisha? Wewe basi umeshiba. Yesu ni wewe tu. Nikitazama ni wewe tu. Tunakaa mpaka kesho asubuhi. Nikitazama ni wewe tu. Siku ya 4. Nikitazama ni wewe tu. Kwanza mdogo mama Inaya ashaondoka muda mrefu. Siku ya 4 unamweka hapa. Ashaondoka muda. Uongo mtu wa Mungu. Ushaenda muda mrefu kula, si ndio? Anasema ukweli. Sasa nini kinatokea? Dunia inachofanya sasa hivi inajimilikisha mashamba. Unasikia mtu tajiri fulani kapewa eka 200, kapewa eka 2000, kapewa, unajua wanazifanyaje? Wanaziharibu. Lengo ni nini? Wakose vyakula afu wazalishe vyakula vyao. Vile vyakula wanavyokuzalishia wanakuwekea namna fulani. Ukivila unakuwa unaanza kusikia hali kama mwanamke mwanamke na wewe mwanaume. Lengo ni nini? Wanataka watawale dunia kwa nguvu zao. Kumbuka nimemwambia siku moja hapa, mpinga Kristo sio shetani. Anayemwita mpinga Kristo sio shetani. Kuna liduli linaitwa Leviathan litakutokea huko, hilo ndio la ajabu. Na anaye sponsor hii mpinga Kristo ni watu wanadamu wa kawaida, wameshamkataa Mungu vya kutosha kama kina Farao. Mbegu inaendelea. So wanachukua mashamba wanaharibu, wanatest mabomu yao huko, wanaharibu namna kinachozalisha tena. Baada ya hapo kinatokea, wanazalisha vyakula vyao wanakuletea. Sasa hivi kuna mchele ambao unapikwa, mchele yani kwa maana ya wali nyama, unapikwa bila moto. Unachukua tunaweka kwenye kidude kisufuria chao, kuna vipaki paki tunaweka pale, unafunika. Baada ya nusu saa, baada ya dakika 15 ukifungua, kimeiva chenyewe, unakula. Watu wanashangilia, ah, hii chaptu, hii chaptu. Lakini kimeiva vizuri kabisa, nyama imeiva vizuri. Unakula, unashangaa mkaka anaanza. Unajua kuna mkaka mwanaume mzima anaongea na anafanya fanya. Sasa hii ya nini? Mwanaume mzima. Yaani mimi nakwambia, aka mimi siko tayari. He, unaona ni jambo la kawaida. Tayari kuna vitu vibadilika. Kuna vitu vimebadilika. Mwanaume anaongea na kuambia, anakuambia, He, mwanaume anafanya, mwanaume. He, hiyo wanawake hii. Mwanaume anafanya hivi. Unajua kuna zile wanafanyaga zile za metaji, si mwanaume anatembea. Wadada wanatembea hivi. Show si nini show, fanish ni show. Eti mwanaume nalo liko hapo eti. Unaona jambo la kawaida, kuna vitu amekula vinaanza kumuondolea ujasiri wa kiume taratibu. So kisipoinuka kizazi chenye nguvu ya Mungu kubadilisha mifumo, niamini mimi, kabla Yesu hajaja, vizazi vitatu vijavyo huko mbele hakutakuwa na habari kuhusu Yesu tena ya uhalisia. Sasa hivi issue ya kutumia mafuta sio issue tena ya ajabu, si ndio? Ni issue ya kawaida. Kwa nini issue ya kawaida? Tayari tumeshaizoea kwa miaka yote, tunakuta watu wanatumia mafuta, maji ya upako, tumezoea. Leo hii mimi nikianza nitapigwa vita kwa sababu hawajawahi kuona. Ila akianza mtu leo akianza mafuta, hamna mtu anayepiga vita. Si ndio? Leo hii kumuona mataifa anaenda anashare madhabahu moja na mtu wa Mungu ni jambo la kawaida. Mbona ni kawaida eh? Mwamposa kwenye madhabahu yake yuko na Rayvanny pale. Rayvanny msanii wa nyimbo za dunia. Na yeye yuko madhabahuni ameshika mic. Si ndio? Na yeye anasema rais, watu waendeshai. Madhabahuni ambako Mungu anaongea mataifa anashare madhabahu. A place where God speaks. A Gentiles holding the microphone and speaking to the church of God. Na tuko sawa, tunashangilia. Unaona jambo la kawaida hilo? Brother, ni system inaingizwa, Kristo unauliwa nguvu. Rayvanny mwenyewe anasema hivi, kama mimi na share madhabahu moja na Mwamposa, ni mtu wa kawaida. Mara hata sijasikia kama kudondoka. Lakini nenda ujinga kupeleka kwa Kakobe.
Weka ujinga kwa Kobe, nenda pale wewe msanii. Alafu kama atakutambulisha kwamba sisi tumetembea na Diamond. Hamna ujinga huo. Who is Diamond kwenye ufalme wa Mungu? Ni watoto wa Mungu, ni watoto wa kawaida kabisa. Lakini wakija hapa mnatetemeka. Mimi hata aje nani hapa sisi kwamba Mike eti amekuja si rais kiongozi fulani hapa. Njoo usalimie. Never. Tukutane huko nje. Unashinda na mimi, unashinda na watu wa Mungu. Kama na watu wa Mungu wasubirie huko kwenye vyama vyenu vya siasa. Hapa hivi lazima ule goti tuabudu Bwana. Huwezi kumwabudu mataifa. Unampaje mataifa brother microphone ya kanisani? Ameshika microphone anambia niwaimbie. The other day nikamwona kuna nabii mmoja anaitwa Ruby. Yupo kwa nabii mmoja huko Dar es Salaam, naye yuko huko anaimba. Tena nafaa kumwambia imba, nimekupa nafasi mimi, imba kanisani. Ruby naye anaimba kwa aibu, anamwambia imba. So point yangu sasa ni nini? Wokovu unaanza kuzoeleka hivi, alafu na wewe unaona kawaida. So na wewe kwenye maombi unamwambia Mungu, Mungu naomba unipe upako labda wa kuponya, upako labda wa kufanyaje? Ni vitu vidogo sana. Mungu anataka kumwambia Mungu, give me the city. Nipe Morogoro. Kwa hiyo wanasema maadamu mimi niko Morogoro, mtu yoyote atakayekiuka kanuni za kimungu, huyo mtu aishi. Hamna mtu atakayeacha kumtii Mungu wako. Au washikaji wanaishi. Paulo ameingia wapi? Efeso. Efeso brother. Efeso zima inabadilika kwa sababu ya mtu mmoja. Mamlaka gani hiyo? Ya kutawala mwili. Mamlaka nyingine unayokutana nayo ni uwezo wa kuamrisha viumbe. Uwezo wa kuamrisha viumbe. Hapa ndio ambapo sasa itabidi usikize vizuri sana. Uwezo wa kuamrisha viumbe. Uwezo wa kuamrisha viumbe. Viumbe ninavyozungumzia hapa ni kwa habari ya mimea, wanyama na vitu vyote ambavyo vinaitwa viumbe. Viumbe vyote vilikusudiwa vimtumikie mtu. Kwa kuanzia mimea, wanyama, vyote they are designed to serve man. All creatures were designed to serve man. So kuanzia mimea, miti, yote iliumbwa kwa ajili ya kumtumikia nani? Na ndio maana Yesu alipoendea mti akitegemea kupata tunda, alipokosa matunda alifanyaje? Alilaani mti, na mti ukafanyaje? Ukalaanika. So kama una uwezo wa kulaani mti na ukalaanika, wewe unaweka kwamba una uwezo wa kuliambia shamba lako ambalo halizai, lizae na likazaa. So ukiendelea kufa sasa, mwili huu unazidi kufa. Nimekuambia kila mkwamo kwenye mambo ya rohoni unaashiria kuna kiwango cha uhai katika nini? Katika mwili kinachotakiwa kife, si ndio? So kila unapokwama mahali, maana kuna uhai katika mwili ambao unatakiwa ufe ili uwe na uwezo wa kuwa hai rohoni. So unakufa mwilini, unakuwa hai rohoni. Sasa sikiza vizuri. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka ya kuweza kutawala mpaka mimea, mpaka viumbe. Ndio maana nikwambia una uwezo wa kuambia mbu, hata kama unang'ata usiniachie virus wako hapa na usiume malaria. Wewe unafahamu fika simba hana mchezo na nani? Na mwanadamu, si ndio? Simba hana mchezo na mwanadamu, lakini Danieli amefungwa na simba, simba akiwa na njaa. Wamelala pamoja. Simba yule hakumgusa jamaa. Alafu wengine waliokuja kumtoa Danieli wakarukiwa na huyo simba. Simba ni nani? Ni kiumbe. So kumbe tuna mamlaka mpaka ya kucontrol nini? Wanyama. So kuna kiwango cha utakatifu ukiwa nacho, ukiambia simba tulia, simba anafanyaje? Hizi sio hadithi brother. Danieli unaona kabisa ameingizwa kwa simba na amelala naye pale mpaka asubuhi, jamani mzima. Moto hawezi kukuunguza. So mambo ya kuogopa kufa yanatakiwa sikuumize kichwa kwenye viwango fulani vya utukufu. Moto umewashwa, Meshach, Shadrach na Abednego kwenye moto huu hapa. Biblia inatueleza hata harufu ya moshi hawakutoka nayo. Hii ni level nyingine. Lakini inakuja baada ya kufanyaje? Ya kuwa nini? Mwili. Level ya kwanza ni ndogo hiyo, unaweza ukaokoka leo ukakemea mapepo, kesho kazini ukafanya uasherati, ukarudi tena ukatubu, ukaenda kukemea mapepo, si ndio? Lakini unavyozidi kufa mwili, nini kinatokea? Unakabidhiwa mamlaka nyingine. So hii mamlaka unayopewa inakupa nafasi ya kuanza kutembea kwenye viwango fulani vya utukufu na Mungu. So wale ambao wanaogopa wanyama, yani kule ambako wanyama wanaogopeka, wewe basi kuogopa kwa sababu una uwezo wa kukaa katikati ya wanyama na kufanya chochote. Sasa sio umefunga tatu kavu hapa, unasema simba uko wapi? Brother, tutakutana pale kola, tutakuzika mapema tu. Kwa sababu inatakiwa ujipeleke, inatakiwa ikitokea. Na ndio maana anasema ujapopita katika uvuli wa, so usijipitishe, acha mazingira yaamue. So unafunga zako tatu kavu, unasema sasa wale simba wakali wako wapi? Yaani kama hujakaa sawa, tumekupeleka kola mapema. Lakini ikitokea by mistake uko pale Mikumi, ghafla chuma imeharibika na uko peke yako, simba huyu hapa, unamwambia simba, Wewe ni simba hapa duniani, ndani yangu yuko simba kabila la Yuda, yuko huko ndani. Simba anakuchekea na kukwambia brother, endelea na maisha yako. Hallelujah. Hey, that's our God. We know him. He's our father then. Mnaelewa? So kuna kiwango kicheza cha mamlaka. Baada ya kufa mwili unakuwa, unakuwa, unakuwa. Yaani unavyozidi kufa mwili unapewa mamlaka. So Biblia inasema hivi, viumbe viko mateka kwa sababu wewe umezubaa. So hivi viumbe ambavyo waganga, brother nisikize vizuri, waganga wanatumia kutengeneza dawa za mitishamba, si ndio? Kumbe hiyo miti inalalamika imeshikwa nini? Mateka. So unaelewa? Mama Lisa nisikize. Ile miti shamba ambayo mnapewa, mnashangilia, mnapona. Mungu hakutaka iwe hivyo. Wale ile mimea inalalamika, nitakusomea maandiko inalalamika, hatukudesigniwa tutumike huku, tudesigniwa tutumike kwa Mungu kwetu huku. Lakini ile sasa una uwezo wa kuikomboa hii mimea. Sasa angalia, kuna kiwango unatakiwa ukue sasa uwe nacho. Ukishakuwa nacho una viko li mamlaka, alafu unaanza kutengeneza uhuru kwa mimea. Imagine sasa uhuru unatangazaje? Kuna shamba lako ukilima vitu havioti. Wewe ukiweka mbegu unaliamrisha, unaambia mimi nimepewa mamlaka ya kuwasemesha kuanzia ardhi na mimea, hakutakuwa na mbegu itakayokufa kwenye ardhi. Unaondoka brother, unaweka tu mbolea zako unanyweshea. Wakati wenzako wanalalamika hawajavuna, wewe unavuna magunia. Wanakuuliza brother, umefanyaje? Unaambia no, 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 no. Mimi nina uhuru fulani nimepewa, nimekomboa shamba langu kutoka kwenye utumwa wa adui. Tayari. Sasa mashamba yanaharibiwa, tutalishwa mavyakula baada ya muda panahubiri injili. Haleluya wapendwa. Nini shida? Watu wamepoteza focus na Mungu. Angalia Warumi 8:1 anasemaje? Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika nani? Kwa sababu sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha mbali na sheria ya nini? Ya dhambi na mauti. So kuna kiwango ambao sheria ya mauti, sinabidi ufe. Sheria ya mauti haina nafasi kwako. So mauti haikupati kwa sababu tayari umeshavunjika hiyo level. Anakuambia hapa, anakuambia hivi, kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo imeniacha huru. So roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yuko wapi? Ndani yangu. So kama roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yangu, maana yake ana uwezo wa kunizuia mimi kutoka, nisifanyeje? Nisife. So mauti yanatakiwa yakupate, lakini sheria ulioingia ni sheria ya uzima. So mauti inakukosa kwa sababu sheria ulionayo ni sheria ya nini? Ya uzima. Ukishapata sheria ya uzima, njoo 19 sasa huku nje, huku chini, njoo 19 anasemaje? Kwa viumbe vyenyewe vinasubiri kwa shauku. So unapokuwa na shauku ya kusubiria mtu, viumbe wanatembea katika shamba lako, linasubiria ile mimea inasubiria, amka utukomboe, tuko utumwani, hatujadesigniwa tusizae. Wewe unapanda eka moja, baada ya kuvuna gunia 20 unavuna gunia moja, unaona ni kawaida. No, so ukipita pale mimea inalalamika. Hii sivyo tulivyotengenezwa na Mungu wetu kuzaa hivi. Tunasubiria unyanyuke kama mwana wa Mungu, tamke matamko, tuanze kuwa na uhuru wetu sasa. So unapanda ndoo moja ya mahindi, unavuna magunia. Kwa nini? Uhuru katika mimea. Sema amen. Viumbe vyote pia vinasubiria kwa nini? Kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa nani? Kwa wana wa Mungu. Imagine viumbe wenyewe wanasubiria kwa shauku nyingi. Lakini haijaishia hapo. Njoo 21 anasemaje? No, anzia 20 afu tuje 21. Kwa maana
Maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili.
Ai, tulia. Nitatupa mic nikimbie mimi. Anasema viumbe vilitishwa chini ya nini? So viumbe vyenyewe viko chini ya mamlaka ambayo sio ya kimungu. Viumbe vinalalamika, viko chini ya ubatili, havikudesigniwa kuwa hivyo. Na ndio maana sasa hivi njaa ni kubwa, watu wanalima hawavuni. Viumbe viko chini ya nini? Ya ubatili. So viumbe vinalalamika, nani anyanyuke atukomboe? 20. Kwa maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, havikutaka. Viumbe havikutaka, ila nini imetokea? Ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. So kuna mtu amevitisha katika tumaini, maana yake ana tumaini lake kwamba sasa ardhi iharibike ili watu wawe na njaa. Wakiwa na njaa, nikiwaambia kwenye kudanga kuna hela, watakuja kwa sababu kilimo hakina hela, si ndio? Wakikosa chakula wataabudu chochote. Na kuambia ukweli, mtu yote mwenye njaa ana uwezo wa kuabudu chochote, hata we nani. Hata mimi hapa nilipo naongea hapa ni nguvu ya chakula nilichopewa na bonge jana. Amen. Baada ya chakula kikisha, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nguvu inapungua. Kama sina energy kubwa, nitakwambia brother, hamna mzuzi ukiambiwa kuna chakula hapa lakini wana masharti. Masharti gani? Ukile chakula usiende kanisani. Kwa muda ule kwa sababu ya njaa utasema sawa. Lakini kuna namna unakufa. Unasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni nini? Sitaki chakula chao, I better die. Hiyo ni level nyingine brother ambayo lazima ufe. Ufe nini? Mwili. Huwezi kufa mara mbili, kifo ni hiki. So mwili ukisha kufa mara moja umekufa, ufi tena.
Lakini kufa ni process, sio mara moja. Unakufa kila siku. Ndio maana Paulo anasema I die daily. Nakufa kila leo. Nakufa kila siku. Kwa sababu kushinda dhambi ya jana haimaanishi umeshinda na ya kesho. Viumbe vinalalamika, tumekamatwa mateka, sio kwa sababu ya yetu sisi. No, kuna limtu lenye mamlaka. Lakini angalia 21, kuna tumaini. Anasemaje? Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika nini? Utumwa wa uharibifu, hata viingie katika nini? Uhuru wa utukufu. Ni watoto wa Mungu ndio ambao wanatakiwa waviweke huru ili viumbe vyenyewe viingie katika uhuru. So mbwa anakung'ata, anakuachia malaria. Unadhani Mungu ndivyo alikuwa ameumba? Mungu hajaumba iwe hivyo. Mungu alishakwambia vitu vya kufisha vitawagusa, hamtapata shida. Anasema hakuna chochote kitakachowadhuru. Hamjasoma pale mwanzoni kwenye Luka? Hamjasoma? Have you not read? Amesema hakuna chochote kitakachofanyaje? Wadhuru. Si ndio? Alisema pale ni nani? Ni Yesu. Mbwa anakung'ataje na malaria, brother? Wakati Yesu ameshakwambia hakuna chochote kitakachowadhuru. Mbu sio chochote. Kwa nini unaenda kwenda kupima malaria na unakuta malaria? No. Haiwezi kuwa. So unaiamrisha damu yako, unaambia damu yangu kuanzia leo huwezi kukamata kansa. Niwaambie kitu cha ajabu sana. Mimi nilikuwa chizi zamani. Yaani baada ya kumjua Mungu alikuwa nani? Yaani nilikuwa nimeamini Mungu wangu ambacho huwezi kuniambia kitu kuelewa. So one day, so mimi nimefunga zangu niko fresh na nini na nini, sina ile wale. Sasa mmoja akanivamia, akaniambia mimi leo nataka maisha yaendelee hapa chapo. Kaambia wewe vipi bwana? Kaambia maisha yaendelee chapo hapa. Haiwezekani tunakaa hapa tunajifanya umeokoka tu na uzuri wetu hauoni au. Mimi nikamwambia mimi nimeokoka bwana, mambo. Akasema hamna kuokoka, mimi napiga kelele kwamba unalazimisha au kubali iwe hiari, si ndio? Mimi nishakuwa chizi, nimedata. So sasa amenikaba kwenye yangu, nikasema da, kweli akipiga kelele hapa na kwa sababu sina mtu yoyote hapa. Na kwa miaka yote nimekaa na watu watasema ni kweli jamaa leo kazidiwa akaamua kupakua. So itakuwa issue hapa. So nikamwambia okay, fanya ulichojisikia. Msisa yuko tayari kufanya anachojisikia katika mazingira hayo, si ndio? Akaniuliza swali moja la ajabu. Mimi nishakuwa chizi na Yesu. Ananiambia, sasa niambia fanya unachojisikia. So katika harakati za kuendelea endelea na maandalizi yake, akaniuliza huogopi ukimwi? Mimi nikamjibu nikamwambia mimi hata kama unao, mimi kila naweza kupata. Wanadhani alikuwa anaongea kawaida. Yaani nilikuwa nimeshakufa kwamba mimi siwezi kufa hata kukutana na mtu mwenye ukimwi, siwezi kufa. Hii ni akili ambayo ilikuwa ishaharibika muda. So mimi niliamini hata ukinichukua kidogo mtu mwenye ukimwi, kwa sababu sijaingia kwa hiari yangu mimi, siwezi kupata ukimwi. Msisa alivyosikia hivyo aliniacha akaondoka. Aliondoka, hakunifanya chochote, aliondoka, aliishia tu kunigusa gusa tu vifungo vya shati hapa akaondoka zake. The other day nimefunga zangu, niko na kompyuta yangu. Sina hii, niko na kompyuta wangu hapa. Napiga nyimbo za kuabudu, naomba, naomba. Sister akaingia kwa nguvu akasema mimi nataka leo niombee. Niombee, natoa nguo. Nikamwambia sasa hatuombe, hatuombe tukiwa tumevua nguo. Akasema huko ndani kuna joto tumejifunga. Na kweli nilikuwa nimejifungia muda mrefu. Kuna joto sio napunguza na saula, unaitwa kusaula, mimi sijui kusaula nini. Baada ya muda nikasema Father, in the name of Jesus, may the power come. Dada anakimbia na nguo anasema fire, anaondoka. Na baki na shangaa mbona mimi fire sifili, lakini yeye alikuwa anasikia fire. Sema amen. So kuna namna tunamuelezea Mungu, si kwa hadithi, tumemshuhudia kwenye maisha yetu. Wakati mwingine mimi Mungu nimemuona. Nikikwambia Mungu anaondoa kansa, brother, si sio story, nimeona. Na aliyenifanya nione ni neno. Nimesoma, anakuambia mtakusudia neno nalo litathibitika. Alafu anasema na nuru itaziangazia nini? Njia zenu. So kansa hii inatakiwa ipone, na kusudia kansa unaondoka katika jina la Yesu. HIV unaondoka katika jina la Yesu. Nikikusudia, na kwa sababu ndani yangu sina mashaka, ndani ya muda mfupi narudi na shuhuda. So mimi kwangu nikimuelezea Mungu simuelezee hadithi, nimepractice. Level gani hiyo? Ya kutisha viumbe na mimea. Inabidi ufe, mwambie jirani yako inabidi ufe wewe. Moja ya mfumo wa shetani ambao ametuletea kutuangamiza na kutoka kwenye nguvu ya Mungu, ametuletea dini. Dini yoyote unayoiona wewe sio ya Mungu, ni mpango wa shetani kamili kutoka kwa Mungu. Ndio maana dini inakufundisha Mungu lakini haikupi nani? Mungu. Dini ina uwezo mzuri wa kufundisha kuhusu Mungu lakini haikupi Mungu. Na wenye dini hawana Mungu. Na ukimleta Mungu unakuwa ni adui yao. So wewe unaona dini, kanisa fulani, dini fulani ni ya Mungu, kumbe ni mradi wa nani? Ni mradi wa shetani. Yeah, brother, ni mradi wa nani? Wa shetani. So shetani anatembelea pale. Mtu ni mtumishi wa Mungu, ana mke zaidi ya mmoja. Anakunywa pombe. Anafanya uchafu wake wote. Lakini Jumapili, Bwana akae nanyi, akae Kubali, si ndio ukweli? So dini ni mradi wa shetani kamili. Ila wokovu mzee ni mpango wa Mungu kuwaokoa watoto wake, awape asili yake, wawe kama yeye, wafanye mambo ambayo dini haiwezi kufanya. Leo hii ukitaka uwe adui na dini, mdhihirishe Mungu basi. Si mtumishi wa Mungu yule? Kwa nini hubiri batizo maji mengi? Nini kinamzuia? Mbona ni mzee wetu, semeni nini kinamzuia? Ni dini. Kwa sababu dini yake haimfundishi hilo fundisho. So akikuletea atapigwa vita na nani? Na dini yake. So hii kasoma mwenyewe. Mimi nakufundisha mambo ya baraka tu, mambo ya usalama wa kwanza. Lakini issue ya kukamilika katika utakatifu kachimbe. Lakini wanaomjua wanasema yeye na watoto wake wamebatizwa kwa maji mengi. Lakini kulifundisha kama fundisho? Hapana. Nini kinamzuia? Dini. Nani aliyesema tubatize watoto wadogo? Hakuna zaidi ya dini. Na wazee wapo wameainisha, wameruhusu haya yafanyike. Kwa sababu gani? Dini. Wewe ukisoma Biblia peke yako hapo, hutayaona hayo. Na ukiwapelekea hawana majibu. Kwa sababu ni nini? Ni mradi wa nani? Wa shetani. Shetani atakuacha ufunge, atakuacha uombe, atakuacha ulie, ugaregare, uhudhurie mikesha, lakini shetani hata kuacha uwe huru kwenye eneo la ufahamu. Umfahamu Mungu wako ukubwa. Kwa sababu kinachomwogopesha shetani sio mifungo, ni ufahamu. Unajua nini kuhusu Mungu? Hicho ndio shetani anaogopa. So Biblia inakueleza nyinyi ni miungu kwenye Zaburi ya 82 pale. Nyinyi ni miungu. Anakuambia kwa sababu nyinyi dunia imepoteza uelekeo, ila kwa sababu nyinyi mpo, nyinyi miungu, mnategemea kuirudisha katika mfumo wake. Hiyo ni Zaburi. Lakini sisi ambao tunatakiwa kurudisha dunia katika mfumo, tuko busy. Na sisi tunataka kuangalia Diamond ameposti nini. Tuko busy nani ametoa ngoma mpya mjini. Tuko busy tunataka kujua nini kinaendelea duniani. Manchester leo anafunga, anacheza na nani? We are so busy. Kuna mtu leo ukimuuliza ratiba ya michezo ya leo, anakusimulia yote. Baada ya ibada leo mfuate muulize mtumishi, umesali ndio ibada gani ya asubuhi, ya ngapi ya mchana? Mmefundishwa nini? Hakumbuki. Lakini muulize timu zake 6 alizobetia, anakuambia saa fulani Real Madrid na fulani, saa fulani nani na nani na nani na nani. Okay, asubuhi umefundishwa nini? Hakumbuki. Kwa nini? Shetani anakuruhusu njoo chachi, ondoka kama ulivyo. Lakini kwenye vya kwake huku anakupa ubize wa kuifahamu. Waraka wa kwanza Yohana 1-3 pale. Lile lililokuwako toka mwanzo, tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na twahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. 3, hilo tulilolinena na kulisikia twalihubiri, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake. Nani? Kristo Yesu. Unasikia? Maana yake anakuambia hivi, haya tulioeleza sisi tumebahatika kufanyaje? Kuyaona, tumesikia, lakini pia na mikono yetu imepapasa. So tunapowashuhudia haya, lengo letu sio ili myafahamu, tunawaleta katika ufahamu huu wa Mungu pamoja na Kristo, ili kwamba msiishie kuyasoma kama hadithi, bali kama ambavyo sisi tumeyashuhudia kwa macho, tukayashika kwa mikono na tukayasikia kwa masikio, na ninyi mpate kuyashuhudia na kuyafanya. Anakuambia kama tukihubiri hii injili bila ushahidi wa matendo, hii injili haina maana. Na nilikwambia mwanzoni, injili yoyote ambayo haithibitiki ni nini? Ni story. Watu wanaulizaga, prophet, mbona unaalikwa uendi? Mimi sitaki hadithi tena. Maisha ya kwenda kualika afu nahubiri kama fulani alivyohubiri juzi. Mimi sitaki hiyo kitu. Bora nikae kwanza niive. Yesu mwenyewe alipomaliza kuhubiri injili, hakuwaambia wanafunzi wake nendeni kuhubiri injili. Aliwaambia msitoke kwanza hapa mpaka nini? Ile nini? So unaondokaje kuhubiri kabla ya nguvu kuja? Yesu mwenyewe hakuwaambia kahubirini injili tu, aliwaambia no, msiende kuhubiri injili kwanza, mhakikishe nini imekuja. So mimi niende kwenye mikutano huko ya watu huko, prophet amealikwa pale, prophet atabiri, umetabiri umemaliza, unaambiwa kuna kansa hii hapa. Ah, unajua mimi nilikuwa sijipanga kwa kansa. Kuna mama huyu hapa ana uvimbe. Ah, unajua nitakuombea baada ya siku 7. Siku 7 za nini? Si una nguvu ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, uvimbe toweka. Pale pale uvimbe unafanyaje? Natoweka. So sina haraka ya kujipeleka huko nipeleke jina langu alafu niache nguvu. Jina la Yesu nimepewa. Uwezo kuhubiri injili ninao.
Nini nimekosa? Sijajaa kichupa cha upako. So nakaa kwanza nijaze nini? Kichupa cha nini? Cha upako. So nikienda kwenye mavitu huko, ndio maana sina haja na watu mimi. Sijashindwa mimi, sijashindwa kwenda maredioni nikaita watu hapa. Lakini ili waje tupige story. Waje niwasimulie habari za Yohana Mbatizaji. Waje niwaambie Petro alikuwa akitembea na Yesu akaambiwa njoo juu ya maji. Waje hapo waambie hey, kutokea upande huu kwenda upande huu kuna upepo unavuma. Mara ghafla nashangaa, wow, wanashuhudia. Akitoka hapa nenda kuambia kijijini kwao kuna mtu limekuja duniani halijazaliwa kawaida, hili linamleta Mungu wasi, tunamuona. Kama kuna mtu anasoma darasa moja na wewe anapata A kila mtihani, maana yake jamaa anakuwa na sifa pale darasani, sote tunamkubali sana. So mimi nataka niwe na sifa katika Mungu wangu, Mungu wangu asifiwe. So siwezi kupeleka neno tupu. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuleta tendo lenye neno peke yake, niliwaletea neno linaloambatana na nini? Na nguvu. Neno la Mungu alipo katika maneno tupu. Neno la Mungu lipo katika neno alafu likisukuma na nini? Na nguvu. Huna nguvu sasa. Ndio maana watu wanaalikwa, na leo yuko hapa amealikwa, kesho yuko pale anaalikwa, hamna shuhuda. Fuatia habari za Yesu na habari za mitume. Mtume akiingia mjini, yani lango la mji linafungwa, lango la mji, watu wasiingie wala wasitoke mpaka jamaa amalize shughuli zake. Jiulize hiyo nguvu. We have to die. We have to die. Lazima tufe. Tunakufaje? Piga mifungo balaa. Piga mifungo mpaka minyoo inaamua kupotea tumboni. Naona huu mwili haulagi huu. Acha tuondoke zetu, tutakufa na njaa. So minyoo yenyewe inatembea na hautakufa. Hamna mtu alikufa kwa kufunga, labda mzembe. Sipendi kualika kama huna cha tofauti kupeleka. Yaani eti umealikwa wewe umeenda. Mimi nashangaga mtu unaalikwa ukifika unahubiria watu vitu vya duniani. Oh, unajua Wakristo inabidi tuolewe. Wakristo inabidi tuolewe tena. Hilo ni injili. Mbinu tatu za kuolewa. Mtumishi mwalikwa huyo. Oga. Kuna mtu ambaye haogi. Mtumishi amealikwa eti mbinu tatu za kuolewa ndani ya mwaka mmoja. Oga. Vaa nguo nzuri inayokuchonga, usivae oversize na usivae inayokubana. Jichanganye. Unajua maana kujichanganya? Kwenye vikoba nenda, kwenye misiba nenda, kwenye mikeka nenda, si mikeka si nenda. Hata ukipita sehemu kuna watu wanazika kichembati nenda. Watu wengi jichomeke. Hata kama unapita sehemu kuna watu wanazika, hujui aliyekufa, wewe lia tu. Jamani tulimpenda. Tulimpenda. Ukiambia jamani amezaliwa jana tu, ulimpenda nani sasa? Ili ionekane jamani dada na huruma, ndio mbinu za Wakristo. No. Unatakiwa ukitokea mahali unaishusha nini? Unaishusha Zion. Watu wanasikia kuhusu Mungu, wanajua kuhusu Mungu. Yaani ukiondoka watu wanasema Mungu ameondoka. Kwa nini kila mtu anatangaza tangaza? Mapepo tu mtu anatangaza. Watu wanatangaza biashara, sio Mungu. Naombeaje? Namwombea Diana hapa, labda Diana mapepo yamelipuka, namwambia kameramani focus, focus. Shangaa tu. Alafu baadaye na post. Nimekuambia ukiona Mkristo yote mtumishi wa Mungu ana post mapepo, watu wamelipuka mapepo, vishuhuda. Jiulize swali hili moja. Ni biashara au kwa sababu unatangaza nini? Wewe uliona wapi Yesu aliponya watu akawaambia? Yesu alifuata akawaambia, Yohana anaulizia wewe ndiye au? Yesu aliwaambiaje? Kwa waambieni mlio? Yesu hajamwambia huu ndio muujiza pendwa. Akawaambia nendeni mkawaambie mlio yaona. Kama ni vipofu mmeona, kama ni vilema mmeona. So yeye ndo akapime kwamba kwa haya yote ndeka huyu jamaa ndiye yeye au sio yeye. Kuna vitu tukikufundisha unaweza usielewe ukaona kama ni uchawi. Kama Yesu anaamrisha maji yanakuwa divai, imagine unakuwa level ambayo hununui mafuta, unajaza maji kwenye gallon, unaiambia katika jina la Yesu, unakuwa mafuta ya kula katika jina la Yesu. Baada ya hapo na mimina, mnakanga, mnakula. Inawezekana. Hakuna kitu kitakachowashinda. Lakini mtumishi, mbona wewe ndio hujakuwa brother, wewe ndio hujakuwa. Lakini Yesu amegeuza maji yamekuwa nini? Divai. Aliweka kemikali. Alafu anakuambia mtafanya kuliko yale iliyo. So kumbe kuna kiwango cha kukua katika Kristo Yesu, ukamjua kwa undani, kiwango ambacho huendi sheli. Brother, huendi sheli. Huendi sheli. Unajaza mafuta maji hapo, anasema katika jina la Yesu. Petroli hapa, diesel hapa, chaka nyinyi, gia unatembea kuhubiri injili. Hakuna mkwamo. Hiyo ni level nyingine ya kuamrisha nini? Viumbe. Kwani mna gari iliyotengenezwa kwa ajili ya maji ikasitishwa, si mnakumbuka? Kuna gari ilitengenezwa inayotumia maji ikasitishwa, Waarabu wakamua wale jamaa Marekani, wakamwambia utatuharibia, utatuletea maskini.
Kwa sababu sisi tuna mafuta, tunategemea mafuta. Unagunduaje gari linalotumia maji? Anakutengenezea gari lao la petroli, wewe unaweka maji. Alafu anasema maji katika jina la Yesu, ukiwa uko ndani, wewe ni petroli tu. Shwa! Unatembea. Ukiona akili yako inakataa, ujue hiyo ndio yenyewe. Kwa sababu hiyo sio akili ya kawaida. Hiyo ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya English. Ni zaidi ya Kiswahili, ni zaidi ya lugha hiyo unayosikia, ni zaidi. Sio, ni level nyingine ya ufahamu katika Mungu. Brother, ndoo moja ya mchele ulionunua pale, siku ukikua huendi dukani tena. Unaambiaje kuanzia leo mchele usiishe? So wanachota, wanapika, mchele hauishi. Kwani hamna mwanadamu aliyefanya hayo? Hayupo. Jina lake ni nani? Anaitwa Elia. Si ndio? Elia alimwambiaje mama, mama wewe nipikie kwanza mimi nile. Baada ya hapo mimi nasema vitu havikuisha. Kabla unga likukauka, mafuta hayakuisha. Na ingekuwa mara moja ungesema ni bahati mbaya. Elisha naye akaja. Akaambiwa mume wangu amekufa, kaniachia madeni hapa. Akaambiwa hamna shida, una nini? Akasema na mafuta. Akaambia zima mavifaa, mimina, brother, mafuta hayajaisha. Akaambia uza, lipa madeni. Huyo ni mwanaume kama sisi, mwanadamu kama sisi, mwenye Mungu kama sisi, na wewe umefichwa huyu Mungu, umepewa dini. Hujaambiwa kuhusu Mungu, umepewa dini. Sio umekupatia dini. Wewe ni tuonane milele. No. Kabla ya kuonana milele hapa hapa kwanza unaamrisha mavitu yanatokea. Unaamrisha mavitu yanatendeka katika jina la Yesu. Ukiona haviingia akilini ujue ndio yenyewe. Ukiona vinaingia akilini hiyo sio yenyewe, sasa hiyo ni ya duniani. Kwa wakati Elisha anamuongezea maji mafuta pale nyumbani kwake, sikuone hayakuwepo. Yalikuwepo, ila mama alikuwa ni nani? Maskini. Na ndio maana alimtengenezea kiwanda cha mafuta pale pale ndani, akamwambia kafanyeje? Kauze. Hiyo level gani ndogo hiyo? Hey, imagine ni level tu ya kawaida ya kucommand nini? Nature. Viumbe tu. Yesu anadaiwa kodi, washikaji mnaelewa hizi mambo. Yesu anadaiwa kodi, hana hela. Yesu ulimsikia akitetemeka akamwambia no, Petro, wewe kazi yako ilikuwa ni nini? Ni kuvua. Hamna haja ya mimi kutumia vitu vingine. Wewe ndo kazi yako, nenda kakavue. Sasa inakuwaje? Wewe katoe tu samaki wa kwanza tumfungue mdomo. Kuna ile yuko pale. Nani aliweka ile hela kwenye mdomo wa samaki? Mbona kuna mtu aliwekaga? Kwenye ngoja nituze hela kwenye mdomo wa samaki. Kuna mtu aliwekaga ile hela? No. So Yesu alitumia professional ya Petro. Kwa sababu anajua ni mzuri kwenye kuvua, sio mkulima yule. Ila anapoenda kuvua yule samaki, kwenye mdomo wake Mungu akaweka hela. Kwa neno la nani? La Kristo. So jamaa anafungua mdomo namna hii, anakutana na hela, analipa kodi. Yesu huyu hapa, watu wana njaa. Yesu anasema mna nini? Yesu anaambia wapeni nini chakula. Maana Yesu anajua issue ya muujiza kufanya kuwapa chakula. Mnayo. Anaambia wapeni ninyi chakula, wasema hatuna. Na kuna kijana mmoja hapa ana samaki wangapi? Wawili na vipande vitano vya nini? Vya mkate. Biblia inasema Yesu akavinyanyua juu akamshukuru Mungu, sio akaomba. Brother hajaomba, akamshukuru Mungu afu akamwambia wagaweni watu. Vilipokusanywa vikapu 12 vilivyosalia. Ni muujiza ambao Yesu amefanyaje? Ameufanya. Lakini alianza kufanya kwa mwanzo alikuwa ni nani? Alikuwa mtu mmoja anaitwa Elia kwa mama wa Sarepta. Akaja akafanya mtu mmoja anaitwa nani? Elisha kwa kukuza mafuta. Yesu naye anakuja na kukuza nini? Chakula. Alafu akamwambiaje? Mkiniamini mimi na kulishika neno langu, yote ninayoyafanya nyie na zaidi mtafanyaje? Lakini unajua kinachokulimit ni nini? Ni mwili baba. Mwili. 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 Sema mwili. Kwa sababu ulipo Baba Lisa, unatamani kufunga, unawaza mke wangu utamwachaje yala, inabidi ukamtafutie. Nini kinachofanya unataka kutafuta? Mwili. Mwili. Unataka ufunge na kuomba, dakika mbili mwili umechoka, unataka kulala. Nini hiyo? Mwili. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu zamani kukiwa na mikutano ya Injili, hata kama ni kipindi cha mvua, wazee hawakwamishi mkutano wao. Mkutano unatangazwa, mvua inanyesha, unawaambia mbona ni majira ya mvua, wanakuambia Mungu anajua tuna mkutano saa fulani. Brother, mvua inanyesha kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, ikifika saa 9 mvua inakata. Kwa ruhusu watu watoke majumbani waje wapi? Kwenye mkutano. Kuanzia saa 9 mpaka saa 12 hamna mvua. Mkutano unapigika vizuri, watu wanaokoka. Baada ya hapo, mkirudi nyumbani kuanzia saa 2 hivi, mvua hii hapa. Leo hii nani mwenye uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe? Waliobaki na mamlaka pekee ya kuzuia, ya kuleta mvua au kuzuia mvua ni watu wa duniani. Kutoka wapi? Sumbawanga na wachawi wengine. Ukimkwaza na uwezo wa kusababisha mvua ikanyesha kwenye mtaa wako peke yake. Wewe huna hiyo mamlaka. Imagine ungekuwa na hiyo mamlaka na wewe ya kuleta mvua kwenye shamba lako. Mchawi anatuzidi nini? Mchawi ana uwezo wa kumletea mvua mtu mmoja.
Kijiji kizima akakunyesha mvua peke yako. Huyo ni mchawi. Unamwambia habari za Yesu anakuambia hamna shida. Nishushie mvua hapa na mimi nashusha mvua. Atakishusha mvua, Mungu wake ndiye Mungu wa kweli. Wangapi tutaenda kwa miungu ya Baali? Wengi tu. Kwa sababu utamwambia Bwana jidhihirishe, yuko tayari kujidhihirisha. Lakini tayari ile kiwango cha mamlaka kimefungamanishwa na nini? Na kufa kwa nini? Kwa mwili wako. Mwili haujafa sasa. Wale wameshatoa makafara yao tayari. So yeye akiamrisha mvua, mvua inasikia. Sumbawanga leo hii wana uwezo wa kukuletea mvua nyumbani kwako peke yako. Peke yako. Hii ni peke yako. Lakini wewe mlokole, kuleta mvua kwenye nyumba yako tu ni tatizo. Acha bali kwenye nyumba yako inaweza kuwa shida. Kwenye mtaa wako ni shida. Bado. Bado. Waza ungekuwa na ile mamlaka. Waza ungekuwa na ile nguvu la kusababisha miujiza kutendeka ambayo ni ya kwako. Yaani unajua kama ni mimi ndo nimefanya. Mbona Nigeria wenzetu wamefanya, baba zetu wa imani wamefanya hapo Nigeria. Anaambiwa mzee, huu mkutano hapa ni hawezi kufanya mkutano hapa, hapa ni eneo letu la vikao vya wachawi. Anaambia mna shida, mimi nitakuwepo hapa, tukutane sehemu ile ile. Jamaa anafika pale anasema kama ilivyokuwa enzi za Kora, ardhi ipasuke wameze. Wachawi watatu, wawili wakamezwa, akabaki mmoja bonge, akakimbia kutoa taarifa. Mpaka ile sehemu imeachana hivi, watu wawili wamemezwa wakiwa hai. Wewe mtu kama utamtania, namtania huyo mtu wewe. Acha nao watu. Ni watu ambao wamebeba Mungu dhahiri. Tumechoka kusikia habari za historia. Tukue sasa. Hapo ulipo hata nikuulize mara ya mwisho kumsikia Mungu ni nini? Hujui. Anasemaje? Kondoo huisikia sauti ya nani? Ya Bwana wao. Wewe hata sauti ya Mungu wako huijui. Na unategemea kufanya miujiza. Hata Mungu akizungumza uelewe kama Mungu amezungumza. Never. We have to grow. Tukueni, tukueni. Vua gamba la mwili. Ama anza kuishi rohoni. Na mimi sina haja kuhubiria hapa. Bwana akuinue kwenye biashara yako ni uongo. Hao walioambia Bwana akuinue kwenye biashara yako mpaka leo wana madeni. Mpaka leo wana madeni. Hao wanaoambiwa Bwana akuinue kwenye biashara yako, huu mwaka utapenya, hiyo sio injili. Hiyo sio injili ya wazee wetu. Injili ya wazee wetu ni kuhusu Kristo Yesu na uweza wake. Sio kwenye biashara kwako wewe, alafu wewe ukishakuwa na hiyo nguvu ndio ipeleke wapi? Lakini mimi niko hapa, Bwana atakusaidia kwenye ndoa yako, utapona. Ndoa utapona brother. Mungu mbinguni, baba wa dunia, aje adili na mke wako. Ni matusi. Yaani eti, Mungu Baba nakuita kwenye ndoa yangu. Mungu aje kwenye ndoa yako afanyeje? Wewe si una akili, si una Mungu anakaa ndani yako. Kwa hekima yake unasolve nini? Ndoa. Ndoa inakulemeaje mzee? Sasa hivi divorce imekuwa kitu cha kawaida. Mkristo anaacha mke na anaenjoy maisha. Watumishi kibao wameacha wake na wanaona ni sawa tu. It's a problem. Unaachaje mke? Paulo anasema kama neema ilikuta katika nira ya mke, baki naye na usiache. Kama wokovu umekukuta hujaoa, ni bora usioe. Na amefaa kukuambia hivi, mtu atakayeoa amejiingiza katika matatizo kama neema imemkuta akiwa bado hajaoa. Kwa sababu atakuwa mtumwa wa ndoa na sio mtumwa wa nani? Wa Kristo. Je, tusioe? Tuoe. Lakini Paulo ametupa mbinu. Tuishi na wake zetu kana kwamba watu ambao hatujaoa. Maana tusishikwe na ndoa, tuwe busy na kazi ya Mungu. Na ndio maana mtumishi yote mwenye Mungu wa kweli na ana masafari marefu na Mungu, ndoa sio changamoto kwake. Haiwezi kuwa changamoto. Mke anakusumbua, mke Paulo anaeleza anasema kama mke mmoja amekushinda utaweza kanisa wewe? Kama tu mke mmoja amekushinda, kanisa utaliweza? So mtumishi yote ambaye ameshindwa na ndoa, hata kama ana mamia ya watu, kama ameshindwa na ndoa, ameshindwa na ndoa, hafai kuwa kiongozi. Hiyo sio mimi, ni Timotheo. Labda mke ndo aondoke, sio umfukuze. Yaani yeye mwenyewe aondoke, amekufanyia visa we, imeshindikana, yeye mwenyewe kafanyaje? Kaondoka, hiyo ni sawa kwa sababu ni ujinga wake. Lakini unafukuza mke, unaacha mke, unampa talaka mke. No. Imagine unaambiwa rivers of life. Yaani daktari anakupima na kuambia una ugonjwa fulani, mwambie asante daktari kwa taarifa. Akisha kupa hiyo taarifa unasema Baba, katika jina la Yesu, daktari ameniambia ndani yangu nayo kansa, ndani yangu nayo kisukari, lakini mimi najua kwako hakuna ya magonjwa. Kutokea nilikotokea haya magonjwa hayapo. Kama magonjwa hayapo kutokea nilikotokea, kwenye mwili wangu nasubiri nini? Kuanzia leo haya magonjwa yanaisha. Unaimba huo wimbo, unaimba huo wimbo, unaimba huo wimbo. Visima, rivers of living water inatengeneza nini? Maji ya uzima yananyonya ule ugonjwa. Bagafu baada ya miezi miwili kwenda kupima, unaambia uko okay. Namtukuza Kristo. Sema amen. Najua nimekufundisha mavitu magumu ambayo yanaweza akawa haja make sense kwako. It's okay, it's good. Lakini kuna siku utanisikia tena nikiyafundisha haya kwenye TV utaelewa. Kama leo hujanisikia vizuri hapa na ukanielewa, ipo siku utakuwa unayasikia kwenye TV au kwenye YouTube nikiwa nayafundisha kwenye viwango fulani vya udhihirisho, Hapo utaelewa. Sasa hivi acha baki kama historia tu, lakini wakati unafika, wakati utakuja utaelewa kinachokizungumza. Naomba nimalize kusema hivi, injili yoyote ambayo haina udhihirisho ni story. Fika mahali choka kusimulia hadithi za Biblia. Oh, Yesu alifanya, Paulo alifanya. No. Hivi leo ikitokea nafasi unatakiwa Biblia iandikwe, itaandikwa ni kuhusu wewe mtumishi. Yaani leo inatokea okay, tunaacha nafasi Biblia iandikwe matukio. Asheri alipotembelea Mkundi Sheli akafanya ibada pale, yaliyotokea ni yapi? Nini kitaandikwa? Tarehe 15 ya mwezi wa 12 Dennis aliposimama madhabahuni akahubiri Injili, nini kitokea pale? Kama hamna matukio, manake bado Injili haijawa dhahiri kwetu. Imebaki kwa nini? Kwa hadithi. Hatutaona raha ya wokovu, hatutaiona raha ya wokovu mpaka pale tukapoamua kuanza kuhusika huu mwili na kufanya huu mwili ukafa, tamaa ya mambo ya duniani ikaisha, ukabaki mtu ambaye unaishi kwa ajili ya Kristo. Hapo ndipo utaanza kuona matukio ya kimungu yakitendeka. Ama la, watu walioponywa kansa utawasikia kwa wenzako. Isaka analima sehemu kipindi ambacho sio cha msimu wa mavuno na anavuna. Unaona hali ya kawaida? Yaani kipindi ambacho ni cha jua kali, sio cha mavuno, yeye ndo analima afa anavuna balaa. Amen. Yusufu yuko Misri, bila sema kila jambo alilokuwa akilifanya kwa mikono yake lilikuwa na matokeo makubwa. Peke yake. Danieli anafanya matukio mpaka mfalme anasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anaishi ndani yake. Wewe hapo ulipo unaikariri Mathayo ukaihubiri, haina maana yoyote. Kama na uwezo wa kuhubiri Mathayo bila udhihirisho, nimekudanganya. Sasa tutaendeleza wakati mwingine. Kuna level ngapi nimekutajia? 3. Kuna level ya kukua na kuwa mwana. Hiyo ni nyingine, achana nayo. Level ya kukua na kuwa mwana. Kuna vitu anayefanya ni mwana peke yake. Kuna level ya kukua na kuwa na hunger, njaa ya vitu vya Mungu. Hiyo ndio ile kwenye Ufunuo kuna kutana na wazee. Kazi yao ni moja tu. Wanainama, wakiinuka na mwangalia Mungu anasemaje? Mtakatifu. Wanainama tena, wakiinuka wamejifunua vingine, mtakatifu. So wanakuwa na shauku mara zote ya kumuona Mungu. Toka wameanza kusema mtakatifu, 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 mpaka hivi wanavyoongea. Wakiinua hivi, wanaona mfunuo mpya, wanaitwa wazee. So wamekaa na Mungu for years. For years wamekaa na Mungu, lakini bado kila wakiinama hivi, njaa inazidi kuongezeka ndani yao. Hiyo level nyingine inakuwa ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya nne. Nimetaja mbili hapa, inakuwa ya tano. Kuna level nyingine hiyo inaitwa the level of encounter. Hiyo unakutana na Mungu. Hiyo ni wewe na Mungu peke yako. Kuanzia hapo hautaongea ushuhuda wa mtu mwingine. Hapo kila ukisimama, Mungu akanitokea akaniambia, nilipokuwa sehemu fulani Mungu akafanya. Hizo ndio level ambazo kina nani sasa hivi wanatembea nazo Mwakasege. Nilipokuwa Arusha, nilipokuwa Mwanza, nilipokuwa, anataja matukio ambayo yeye ameyashuhudia kwa macho yake. Hapa hakuambii tena historia za Biblia. No, level ya encounter. Hiyo level ambayo umekutana na Mungu wewe, amekutokea wewe. Unakuwa na ushuhuda kwenu na Mungu. Mungu aliponitokea nikafanya hiki na kile. Alafu level ya mwisho ndio the realm of love. Hiyo ni level ya mwisho. Kila level yote ya ukuu unaozungumzia kuhusu Mungu, lazima ya mwisho ni nini? Upendo. Kwa sababu Mungu ni nani? Ni pendo. So ukifika mwisho kabisa huko unakutana na yeye. Alafu anakuambia wewe, anasema as he is so we are. Sisi tupo kama alivyo yeye. Hiyo level ya upendo ndio level ambayo sasa hufanyi kitu kwa sababu ya kutaka chochote. Unafanya kitu kwa sababu ya Mungu anataka ufanye. Basi.